Moto lilianza wakati watu wakiwa mbingu ya saba wakifurahia kilele cha mwisho wa Jumaa. Mashuhuda wanasema moto ulianza majira ya saa 5 usiku, wakati ambao kwa mazingira ya huduma katika mgahawa wa klabu ya usiku ya The Cash iliyokuwa ndiyo kwanza kumekucha.
Moto ulianza kutokea upande wa juu, yani tulianza kuona moto unafuka upande wa juu, na kama unavyoona kasi ni kubwa, kwa hiyo wafanyakazi tunafanya kazi kwa kujigawa maeneo. Sasa wakati moto unatokea nilikuwa eneo la ndani, mmoja wa mfanyakazi mwenzetu akatoka nje akaja na hiyo taarifa kwamba kuna moto umetokea upande wa juu.
Ilikuwa kazi ngumu kudhibiti moto huu, hasa kwa sababu ulianza katika ghorofa ya juu katika mgahawa huu ambao kwa sehemu kubwa umejengwa kwa mbao. Hata wakati jeshi la zimamoto na uokozi linafika katika eneo hili la ajali, tayari moto ulikuwa umeshasababisha uharibifu mkubwa.
Katika eneo la biashara Rock City Mall mkoani Mwanza hapa tulipokea wito wa tukio jeshi la zimamoto na uokoaji, tukio la moto wa klabu bar na restaurant ambalo ni jengo lenye ngazi moja, yani na level moja juu, ambao moto ulitokea katika hiyo ngazi ya juu, lakini jeshi la zimamoto na uokoaji kwa upande wa wilaya ya Ilemela, gari kutoka Nyakato lilifika kwa wakati, lakini wakati huo kutoka Nyamagana nao lilifika kwa wakati, lakini pia tukaongeza nguvu pia kutoka airport kwa magari yote yalifika, yalikuwa mahali hapa kwa ajili ya kudhibiti huo moto.
Ukweli ni kuwa mgahawa huu wa The Cash uliokuwa sehemu ya viwanja vya Rock City Mall kwa sasa itabaki historia baada ya kutoka kwa mbao hadi kwa majivu ya sehemu kubwa. The Cash imekwenda, lakini ukweli ni kwamba miji hapa nchini ina changamoto kubwa katika kukabiliana na majanga ya aina hii, hasa ikizingatiwa kuwa Kariakoo nayo ilipatwa na kadhia hii. Ripoti hii kutoka mkoani Mwanza imesomwa nami Waziri Suka.